Kweli Yusta akanipeleka kule kwenye ile jacuzzi, nilikuwa nimeoga naye, tulikuwa tumemaliza kuoga, alikuwa ni mwanamke mzuri sana na nilimfaidi sana usiku huo. Kiukweli kama nilimkunguta bakora za kutosha. Nilimkunguta bakora za kutosha. Nilivyompiga bakora ilikuwa ni mida kama ya saa 4 hivi na saa 4 kuelekea saa 5. Yaani nimeanza kumkuta bakora kuanzia saa 5 hivi, saa 4 nadhani mpaka saa 7. Sio, unaelewa vizuri? Nikamwacha akiwa hoi. Kwanza hajielewi. Hoi hoi bin Tabani. Yaani ile dawa ilikuwa na uwezo wa kumkunguta mwanamke yoyote kisawasawa, akawa hoi bin Tabani. Unaona? Basi nilipotoka hapo nikarudi kwa Zainati. Nafika kule Zainati ananiambia, bibi ulikuwa wapi? Nikamwambia ah, nilitoka kidogo kuna issue nilikuwa nazifanya. Yeah. Kitu kama ngoma saba ngoma sita hiyo. Sasa naye Zainati akaanza kula fimbo, unaona. Nikampiga fimbo, fimbo za kimchakato kwa sababu unajua Yusta alikuwa hajazoea sana hayo mambo. Yaani kwa bado mwanafunzi. Yes. Kwa hiyo huyu yeye nilimkuta akiwa anapenda bakora.
Ah, yani kama ni gari basi mileage yake ni usajili wa
Yes. Yeah. Yeah. Kwa, yes, yeah. Kwa nikaanza yeah.
kumbe ni gari za zamani sana. Eh.
Kwa nikaanza bana kumsukumia bakora. Alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri sana. Nilimpiga bakora, nilimkunguta bakora, mpiga bakora mpaka kama saa 8, saa 9 hivi. Nikamwacha naye yuko hoi bintabani, yani haelewi. Sasa kwa sababu pia nilikuwa nimeshachoka yani na usingizi. Nikawaacha wote, huyu amelala huku, huyu nikaenda chumbani kwangu, nikajilaza kidogo. Ilifika saa 10 nikarudi tena. Nikaingia kwa Yusta, bakora zikaendelea. Nilimcharaza fimbo Yusta, nilimpiga fimbo kuanzia saa 10 hiyo mpaka nadhani nilimpiga fimbo mpaka saa 10 mpaka saa 1 asubuhi namkunguta fimbo.
Okay.
Na nilikuwa nampiga fimbo za hatari.
Okay.
Nilipomaliza pale nikamwacha yuko hoi, yani ni kama vile ajitambui. Amelala kitandani hapo kama mzoga. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kwa Zainati. Saa 1 hapo ameshakucha. Zainati nikaanza naye kumtembezea bakora. Nimtembezea bakora Zainati mpaka saa 2 akawa hoi bintabani. Sasa mimi nikamwambia Zainati kwamba inapaswa sasa ujiandae ili uende kazini. Zainati aligoma kabisa.
Yeye alikataa kuondoka.
Alikataa kuondoka. Akaniambia siwezi kuondoka nikaacha hizi raha. Yaani hapa unitoe hata kwa winchi. Nikasema ah, basi baki. Mimi kazi yangu ni kupiga tu bakora, sichoki. Leo utaipata fresh. Basi nikarudi kwa Yusta kweli hiyo saa 2 nikawa nimemwamsha pale akaamka akaingia kuoga. Kweli akawa nikamwambia nenda nyumbani kwa sababu jana ulimwaga mama hivi na hivi. Basi akaniambia nikitoka hapa kweli nitaelekea Pasiansi kwa rafiki yangu ili nikifika hata kama akimpigia simu inaonekana nilikuwa kule. Na uzuri nishamwambia rafiki yangu, unaona. Basi nikampa Yusta nakumbuka nilimpa 300,000.
300,000.
Ya, nikamwambia chukua hizi zitakusaidia. Zilikuwa nyingi wakati huo. Nikamwambia chukua hizi zitakusaidia. Alifurahi sana. Basi nikawa nimemwitia yule taksi, nikawa nimemwambia ampeleke mpaka anapoenda. Ya, akawa amempeleka. Kwa mimi pale nyumbani nikabaki na Zainati. Sio, unanielewa vizuri? Nikawa naye pale. Basi bana, siku hiyo ni Zainati niliporudi tena, bakora zikaanza. Nilimtembezea pale bakora nakumbuka mpaka mida ya saa 5 asubuhi nikamwacha amelala kama marehemu. Haelewi. Yaani ndo kama anavyosema ile dawa ilikuwa na nguvu ya ajabu.
Okay.
Nilikuwa nikimshika mwanamke nisipomuua basi namzimisha.
Okay.
Labda tu niamue mimi kumwacha. Unaona? Basi nilipotoka pale hiyo saa 5 sasa nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda kwa jamaa yule wa yadi.
Kwa yadi. Kwa gari.
Yule jamaa wa gari. Nilipofika pale yadi, kwa sababu mwanzo kipindi nanuaga ile gari ya Mazda Murano, nilikuwa nimemwambia kuna gari nafikiri baadaye nitakujaga kununuaga hapa, nitakuja kuchangia tu magari mengine mengine. Sasa kuna siku moja nikiwa kwenye mizunguko yangu, kuna jamaa mmoja yeye alikuwa na vifaa vya alikuwa na vifaa vya magari, anauza vifaa vya magari spare parts hizi. Nilimuona jamaa anaendesha gari moja ilikuwa inaitwa VX Amazon V8. Yes, ile gari niliipenda kishenzi yani kwa muonekano wake. Sasa ile gari na mimi nilikuwa naitaka, unaona? Yeah, yani hapo mwanzo Mwanza nilimuona huyo jamaa anayo VX Amazon V8. Bonge ya gari, unaona? Kweli nilipomfuata yule jamaa pale nilikuwa nimemwambia nahitaji gari. Nahitaji gari, jamaa akasema gari ipi? Nikamwambia nahitaji VX V, nikampa nani zote VX V8 Amazon. Jamaa akaniambia nimpe milioni 60.
Nikamwambia milioni 60 tu. Nikamwambia haina shida. Basi jamaa akawa amesema kwa sababu ushakuwa mteja wangu, ile gari kuna magari nilikuwa nimeagiza yanakuja, lakini labda niiweke na hii gari iwe miongoni mwa hayo magari. Yatakapofika hapa brother, naomba unipatie pesa yangu. Nikamwambia sina magumashi mzee, sina magumashi. Gari itakapofika nitakupa pesa. Akasema basi haina shida. Kweli siku hiyo hiyo sasa nilivyomaliza kuongea na jamaa, ikabidi sasa nirudi kule kwa Yusta. Basi mambo yakaendelea siku hiyo, basi tulikuwa tumeshinda na Yusta kweli na nini, mpaka kesho yake Yusta akawa amefanya nini? Akawa ameondoka. Basi maisha kweli yaliendelea pale nyumbani nakumbuka. Sasa siku moja nilikuwa ndani ya siku kadhaa nakumbuka ilinijia ndoto. Ikaniambia kwamba inapaswa niende sehemu nikatoe kafara. Kama ile ile nilikuwa nikiona ghetto.
Yeah.
Yeah.
Ile ya Mbeya.
Yeah. Basi hiyo ndoto kweli nikasema kama ni kwenda sehemu basi nitajulishwa vizuri kwenda kutoa kafara. Kweli bana. Nimekaa pale nyumbani, maisha yanaendelea sasa kama kawaida. Kipindi hicho naenda shule kule nazuga na nini, na kitoka shule narudi kwa mama. Labda tu niseme mimi sikuwahi kuwa na marafiki.
Okay.
Yaani marafiki zangu ni wale ambao labda nilisoma nao, lakini sikuwahi kuwa na marafiki wale wa kudumu kabisa kwamba sasa rafiki yangu anakuja kwangu. Hapana. Ni maisha ambayo sisi tulilelewa toka tukiwa Tarime. Sikuwahi kuaga na yale makundi ya marafiki. Hapana, sikuwahi kuwa nayo. Yaani mpaka leo mnavyozungumza nayo sina marafiki wa kudumu. Yaani rafiki yangu ni mtu yoyote tu ya ambaye tumekutana tunazoeana ni rafiki. Lakini sina wale marafiki ambao sasa atanichukua mwanangu twende viwanja tukapige pombe sikuwaga na marafiki wa hivyo. Basi sasa nakumbuka siku moja nikawa nimemwambia yule mwalimu, nikamwambia hivi unajua kwamba sasa hivi nimeshahamia kwangu. Maana toka nimetoka ghetto sikuwahi kukutana naye kwa ajili ya kumpiga bakora. Nikamwambia hivi unajua sasa hivi nimeshahamia kwangu. Akaniuliza kwako wapi? Nikamwambia mimi nimehamia niko Igoma. Unaona? Sasa kabla ya hapo mimi kuna kipindi fulani niwahi kumwambia sisi kwetu ni mambo safi. Si unaelewa vizuri? Yaani nikamwambia sisi kwetu ni mambo safi. Yaani hapa ghetto yenyewe nakaa tu. Lakini mambo yangu yakiwa vizuri mshua ameniambia atarekebisha. Kwa hiyo sasa hata nilipofika naye pale ghetto alinishangaa tu, akasema aisee, kumbe wenzetu mnajifanya ni walimu lakini mko vizuri hivi. Yeye mwenyewe alishangaa yule dada sana, unaona. Basi nakumbuka sasa siku moja hiyo nilipokuwa nimeambiwa kwamba inapaswa niende nikatoe kafara, unaona. Kweli niliambiwa sehemu ambayo inapaswa niende nikatoe kafara, sehemu moja inaitwa Bungu, mkoa wa Pwani. Unaona, Bungu ilikuwa ni kati ya ilikuwa ni Bungu kati ya Dar es Salaam nafikiri kati ya Mkuranga nadhani na Kibiti. Ya kitu kama hicho Bungu hapo. Unaona? Basi nikasema haina shida kweli, kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwezi na napaswa nitoe kafara. Nilikuwa nimeenda huko Bungu. Nikachukua tu mkono wangu nikawa nimeongea pale napaswa niwe eneo la tukio. Nikawa kweli eneo la tukio pale. Watu nilikuwa nimeambiwa ni watu watano. Wanaume walikuwa watatu, wanawake wawili kwenye hiyo gari. Basi siku nimefika, ilikuwa mapema, ilikuwa mida kama ya saa 2 asubuhi. Nimefika Bungu. Nimefika Bungu nikawa sasa kuna lori lilikuwa limebeba container linatoka Dar es Salaam linaenda na hiyo njia linaelekea kama Mtwara huko. Alafu hiyo gari ambayo mimi nimeambiwa yenyewe ilikuwa inatoka huko Kibiti inapita hapo Bungu na kuja Dar es Salaam. Basi bana, nilipofika pale kweli nikaweka hapo, nikachukua ile dawa yangu kama kawaida nikaweka pale kwenye barabara. Alafu mimi nikarudi pembeni ya barabara. Yaani magari yoyote yalikuwa yakipita kwenye ile dawa kama sijakusudia yanapita tu moja kwa moja. Hakuna linalotokea. Lakini kama gari nilokusudia ilikuwa haivuki. Haivuki pale. Basi baadaye nikaja nikaona kuna costa moja, na hiyo costa ndio nilielekezwa kabisa. Unaona, kama nilivyosema kwamba matukio nimefanya matukio kwenye costa kadhaa na mabasi, na sijajua sababu za wao kuwa kunituma mimi kufanya kwenye costa ni nini, sielewi. Kama nilivyosema Mlowo kule ilikuwa ni costa, lakini nilikosa. Huko Kimo, huko Mbeya, huko Uyole ilikuwa ni costa. Hapa Bungu pia ilikuwa ni costa. Na Matemanga pia ilikuwa ni costa.
Okay.
Unaona, lakini ile yenyewe pia nilikosa. Basi nikatoka pale nikawa nimeweka pale dawa, basi nikaona lori linakuja linatoka Dar es Salaam.
Kwa mbali nikaona na ile Costa inakuja, imeiva, imetunguka inakuja. Sasa nia yangu ilikuwa ni kwamba ili lori hili ndio litakalo piga hii nani hiyo Costa. Sawa. Kwa ile Costa nikaongezea spidi kwa sababu lori lilikuwa linakaribia, ile Costa nikaongezea spidi ikazidi kusogea. Nilichokifanya nilihamisha barabara. Yaani ile barabara, si unajua kwenye barabara zinakuwa sehemu mbili magari yanapishana.
Yeah.
Ile barabara nilifanya kishirikina ikawa barabara hii Wao waliona kama wanapishana, kumbe wanaenda kuchukuana.
moja.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Na ndio ilivyokuwa. Yale magari yalivyokuja, ile lori ilifika ikaivaa ile Costa. Kati ya ajali ambazo nilifanya mbaya, sasa ile ajali pia ilikuwa ni mbaya. Watu walikuwa mle kwanza, wengi waliharibika. Kama nilivyowahi kusema kwamba ajali yoyote ukikuta kwenye ajali, ajali ni mbaya, lakini tenki la mafuta halijapasuka, na ndio nilichokifanya mimi. Hiyo ajali ni ya kishirikina.
Okay.
Na sababu ya pili niseme hilo eneo mara nyingi linakuwa na joto kali. Unaona, yani linakuwa na joto kali, yani shinikizo la joto ya hewa inakuwa ni kupumua, upumuaji wake ni mgumu, ni mzito. Ndio ilivyokuwa. Basi nikasogea mle kweli, nikachukua damu za wale jamaa watatu. Sikuwa na muda wa kupoteza. Nilipochukua damu za watu watatu, nikarudi. Kwa wale wa mama sasa. Sasa wale wa mama mmoja alikuwa amebeba mtoto mchanga. Kikweli mimi nilivyomuona yule mtoto huruma ikaniingia. Unaona? Nilimuua mama yake na yule mama mwingine. Kwa ujumla wakawa watano. Yule mtoto bana mimi nikamwacha.
Ukamwacha.
Nikamwacha. Unaona? Huruma iliniingia sana. Kwanza nikatoto kachanga hata akaelewi yani. Kana kuangalia tu hivi, yani hata akaelewi. Kwanza hata ile gari ilivyoanguka hata akakupata madhara yani. Kana kuangalia tu hata akalii kana kodoa tu macho kana kuangalia. Kalikuwa katoto kazuri tu nilikapenda kweli. Unaona? Sasa nikasema aka watu watakaokuja kuokoa hapa watakachukua. Unaona? Sasa kumbe mzee mimi ile nilifanya kosa.
Ukaacha.
Nikaacha. Basi nimetoka pale kweli nikawa nimeamuru mkono wangu nikawa nimerudi sasa mpaka nyumbani Igoma kwenye kile chumba cha asili. Kweli nikachukua zile damu nikaziweka pale katikati ya chumba kama nilivyokuwa nimeambiwa, nikavua yale mavazi yangu ya kazi, nikachukua zana zangu zile zote nikazirudisha sehemu panapohitajika dawa na nini nilikuwa nimeviweka sehemu inayohitajika. Sasa usiku wake, usiku wa saa 6 usiku.
Yeah.
Usiku, yani usiku wa saa 6 nikiwa ndani nimelala, kwa sababu ile nyumba nilikuwa nalala mimi mwenyewe. Sikuwa na mwanamke. Baadaye nikaanza kusikia sauti ya Malkia yule niliyokutana naye ziwani. Inaniita.
Si yule ambaye alikuwa kaingia
kwenye dimbwi la damu. Yes. Ile ile sauti ndio ile ile sauti iliyokuwa nikisikia ananipa maelekezo namna ya kufanya, ile ile ndio niliyosikia inaniita. Na ilikuwa inaniita kwa staarabu sana sana. Basi bana, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza toka nimetoka ziwani kukutana na ule malaika pale nyumbani. Malkia.
Huyo malkia.
Pale nyumbani. Basi nikatoka, ilikuwa saa 6 usiku hiyo. Nikaenda nikafungua kile chumba,
Ukasikia sauti yake, ulijua ni ya kwake?
Sauti yake.
Tu ni sauti yao.
Sauti yake inaniita. Inaniita. Kwa ananiambia mwanangu. Kwanza nikashtuka. Mwanangu ananitaja sasa na jina. Mwanangu njoo. Njoo huku chumbani. Siku zote ndio alivyokuwa akiniita. Sauti kwanza ya yani alikuwa ananiita sauti ya upole, sio ya ukali, ya upole ya kubembeleza. Basi nikaamka nikaenda kule chumbani.
Chumba cha dawa.
Chumba cha siri kile ambacho kinakaa kibuyu na dawa zile nyingine. Na kipindi hicho ile sanduku langu la pesa pia linakaa kule, lakini baadaye nilitoa ile sanduku la pesa nikalihamishia chumbani kwangu. Yeah. Sasa akawa ananiita, ananiambia njoo, nikaenda nikafungua kweli mlango nikaingia. Nilipoingia kwa mara ya kwanza ndo nakutana naye mle ndani. Alafu sasa nilipotoka ziwani sikuwahi kukutana naye. Ndo nakutana naye mle ndani. Unaona akiwa mle ndani. Akiwa ameinamisha kichwa afu amekaa kwenye kiti ambacho nilikuwa sikioni. Yaani amekaa lakini kiti sikioni. Sio, unaelewa hiyo scenario ilivyokuwa? Amekaa ameinamisha kichwa, nywele zake zilikuwa ni ndefu mpaka zimegusa chini. Yale mazulio niliyoweka mle ndani mekundu. Nywele zimefunika uso. Baadaye akawa amenyanyua hivi kichwa. Aisee akawa anatoa machozi ya damu. Unaona? Yaani analia damu. Unaona? Ndio mara ya kwanza mimi kumuona analia damu. Yaani sisi tunalia machozi ya kawaida, lakini alikuwa akilia machozi yanatiririka damu. Akawa ananiangalia macho yamekuwa mekundu, ananiambia umefanya nini? Hasa mimi sikujua nilichokifanya ni nini. Nikamwambia Malkia sijafanya kitu. Ananiambia umetumwa nini na umefanya nini? Sasa ndo nikakumbuka, issue ndio kule Bungu kumwacha yule mtoto ndo itakayo nigharimu leo. I say, niambia siwezi, utakimbia wapi? Utaenda wapi? Unaona? Akaniambia umefanya nini?
Nikamwambia sasa, ikabidi nisujudu. Nikamwambia Malikia nisamee. Akaniambia unadhani msamaha itakuwa ni jambo rahisi kama unavyofikiria wewe? Sikujibu. Akaniambia simama. Yaani nimesujudu muda huo macho anaangalia chini, yani natetemeka, nilikuwa naomba Mungu nikasema ni leo ndo mwisho wangu, ndo mwisho wa maisha yangu, yani leo ndo mwisho wa maisha. Unaona? Kwa namna alivyokuwa akitisha yani. Wewe unamuona mtu anatoa machozi ya damu. Wewe utakuwa na hali gani?
Lazima uogope sana.
Lazima uogope.
Na ni live, sio ndoto.
Na ni live, sio ndoto. Akaniambia simama. Kwa nilivyosimama akaniambia niangalie, nilivyomwangalia nikakuta amerudi katika hali yake ya kawaida. Ule ule uzuri aliokuwa nao kule chini ndo nikamkuta nao. Sasa akasimama. Kwanza alivyosimama sikuona kiti alichokuwa amekalia. Nikaona pia ni maajabu. Pili, alikuwa ni mrefu kuliko ule urefu niliokuta nao kule chini. Alikuwa ni mrefu, naweza nikasema kama futi 12 kwenda juu. Si unanielewa? Kile chumba kilikuwa, wewe fikiria kile chumba japo kilikuwa kimepigwa singboard, lakini bado alivyokuwa mrefu singboard ilizidi kusogea juu.
Okay.
Futi 12, lakini nywele ni ndefu zinaanguka mpaka chini kwenye zulia.
Okay.
Si unanielewa? Amevaa mavazi meupe, yalikuwa ni mavazi meusi. Alafu ni mzuri ajabu. Unaona? Basi akaniambia nimekusamehe. Ila naomba ufanye kazi moja. Angalia ukutani. Kweli akaniambia, nikaangalia ukutani. Nilipoangalia ukutani akaniambia ninamhitaji huyu. Hebu hakikisha mpaka kesho niwe nimempata. Yaani huyu sasa ndo awe mbadala wa yule mtoto niliyemwacha.
Ah, okay.
Si unanielewa? Huyo mtu aliyenionyesha hapo ndo awe mbadala wa mtoto niliyemwacha. Kuangalia pale ukutani brother, namuangalia nikakuta ni yule teacher, mwalimu yule mke wangu mwalimu.
Yule msichana wako yule.
Yule msichana wangu wa kwanza kabisa mwalimu ambaye nilikuwa nafundisha naye kule shuleni.
Ah, okay.
Yule mwanamke wa kwanza kabisa kumpata baada ya kutoka huko ziwani.
Yeah.
Basi nilichoka, lakini sasa sikuwa na namna, nikasema sawa Malikia, nitafanya, nitatii. Basi kufumba na kufumbua akawa amepotea mle ndani. Kwa sababu nimeshasema nafanya, inabidi nifanye.
Okay.
Basi bana. Sasa nikasema hii ni nini maskini? Kwanza mwanamke tayari alikuwa ameshaniingia ndani ya moyo brother, nampenda.
Unampenda.
Unaona? Yaani mpaka kwenda kumnunulia vitu vile vya thamani vilivyogharimu kama milioni 2, nilikuwa nampenda.
Yeah.
Sasa nilikuwa nasema maskini nitaishi vipi bila yeye? Unaona? Nikasema kwa sababu ndio maisha niliyoyachagua, inapaswa nitii. Kweli nitoka usiku huo kweli nimelala, asubuhi yake sikuenda shule siku hiyo, nilikuwa nimeenda kwa mama. Nilikuwa mnyonge mnyonge sana. Mama akaniuliza leo una nini? Nikamwambia nimechoka choka tu mama, leo sijisikii vizuri, unaona. Basi mama akaniambia haina shida. Mamangu alikuwa amenizoea, unaona. Basi nikakaa pale kweli, nilivyomaliza kula nilikuwa nimerudi sasa nyumbani. Nilivyomaliza kula pale nilikuwa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo sasa nilivyorudi nyumbani kama kawaida, kwa sababu ilikuwa asubuhi, kwa hiyo ikabidi sasa siku hiyo nilikuwa, kwa sababu niliambiwa kwamba inapaswa nimtoe huyo mwanamke kafara. Kwa hiyo ikabidi sasa nikatoka nikiwa pale nyumbani, ikabidi sasa nikampigia yule simu yule mwalimu, nilikuwa nimemwambia aje nyumbani. Kweli akawa amefika pale nyumbani yule mwalimu, kwa sababu nia yangu mimi ilikuwa ni kumtoa siku hiyo hiyo, yani sikuwa na cha kupoteza, yani unaona. Basi kweli nilivyokuwa nimemuita pale, kweli siku akawa amekuja pale nyumbani kwangu Igoma. Alivyofika pale nyumbani kwangu, unaona, alivyofika pale nyumbani kwangu sasa nikabidi nimsalimie. Nilivyomsalimia pale kweli akawa ameitikia na nini, basi nikamwambia naomba unisubiri. Akawa amenisubiri pale sebleni. Mimi sasa ikabidi niende chumbani kule, chumba cha siri kile ambacho nilikuwa naweka kibuyu pamoja na dawa zangu zile za kawaida. Unaona? Basi nilipofika pale kweli nikachanganya dawa zangu zile, nikachukua dawa zile nikachanganya na zile dawa ambazo zina uwezo wa kutoa damu kwenye mwili wake kuingiza kwenye kibuyu. Nikawa nimechukua zile dawa, nilikuwa nimejipaka kwenye mkono wangu, nilikuwa nimerudi sebleni. Nilipofika sebleni, yule mwanamke nilimshika mkono, unaona, kwa sababu nilikuwa najua ni mke wangu tu, sina haraka naye, unaona, ni mwanamke wangu tu. Kwa hiyo nilikuwa namshikashika ile kwenye mwili wake, nikamshika mkono, baadaye nikachukua mkono wangu pia nikamshika kichwani, nilikuwa namsifia kwamba yeye ni mzuri. Kwa hiyo siku hiyo sikufanya naye kitu chochote. Basi hiyo ndio ilikuwa mwisho wa maisha yake, kwa sababu nilipofika kule chumbani kwangu ile dawa Ilikamua damu zake zote kutoka kwenye mwili wake kuingia kwenye kile kibuyu, unaona. Kwa hivyo nilivyotoka sebleni, yani pale nilikuwa nimeshamaliza kitu, yani yeye mwili wake alikuwa anatembea ni kama kopo tu, unaona. Kwa nilivyotoka pale kweli nikamchukua, tulikuwa tumetoka pale nyumbani kwa sababu nikampigia dereva wangu simu, nikamwambia hebu njoo nyumbani hapa tuchukue. Akawa amekuja pale kutuchukua kweli, akawa amerudi kwake. Basi mimi nikamwambia dereva amchukue ampeleke mpaka kwake. Sasa kipindi tuko kwenye gari, kwenye ile gari ambayo alikuwa amenibeba dereva wangu, akawa anasema kwamba anahisi kichwa kinamuuma, unaona. Sasa mimi nikamwambia nikupeleke hospitali, unaona. Yeye akasema kwamba ni kichwa tu cha kawaida, kwa hiyo ataenda tu kula, ataenda kuchukua tu nani, kununua dawa kwenye maduka ya kawaida ya dawa, basi ataendelea kutumia. Lakini mimi nilikuwa nimeshajua tayari kitu nilichokifanya ni kipi. Kwa hata hivyo nilivyomwambia kwamba nikupe dawa, ilikuwa ni kama geresha tu, unaona, kwamba ni geresha ya kwamba hiyo dawa nimpeleke hospitalini, ilikuwa ni geresha tu ya kujifanya kama namjali, lakini nilikuwa simjali, tayari nilikuwa nimeshampoteza. Basi kweli siku hiyo dereva wangu nikamwambia hebu mchukue umpeleke mpaka kwake, yule dereva taxi. Kweli akamchukua akamrudisha mpaka kwake. Lakini siku hiyo baada ya kumrudisha kwake, mimi dereva alikuja kunichukua pale, baadaye akawa amenipeleka nyumbani Nyegezi kwa mama. Sasa usiku wake, kesho yake, kuna mwalimu mwenzangu ambaye tulikuwa tunafundisha naye pale shule. Yule mwalimu bana akaniambia mwalimu fulani, akamtaja sasa jina yule mwalimu, akaniambia bana mwalimu fulani amefariki usiku, unaona. Mimi sikushangaa sana kwa sababu nilikuwa najua kila kitu nilichokifanya. Kwa hiyo sikushangaa sana kwamba ilikuwaje. Kwa hiyo jamaa akawa amekubali kwamba tutakutana kwenye mazishi. Kweli tulikutana pale kwao kwenye mazishi, namshukuru Mungu, kuna pesa pia fulani nilitoa pale. Nilikuwa nimetoa pia imesaidia saidia pale kama mwalimu mwenzetu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa safari ya mwisho ya yule dada, na yeye ndo alikuwa mbadala wa mimi kutoa ile kafara.
Wakati tunasubiri kidogo kuendelea na story, tukumbushe namba yako ya simu na namna ambavyo mtu anaweza akapata kitabu. Kwa mtu tu ambaye labda ndo kaingia sasa hivi story kaikuta katikati, uhalisia wa matukio ambayo aliyapitia huyu bwana kaamua kuyaweka katika kitabu ambacho wewe pia unaweza ukakipata ukakisoma. Na uzuri ni kuwa kwenye kitabu kuna baadhi ya vitu ambavyo humu hapa hata tusimulia, kwa vitapatikana kule. Kwa kuna umuhimu wa kupata hiyo kopi, na haijalishi ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani utaweza kupata, lakini kusapotiana ni nzuri. Kwa hiyo ukinunua kitabu kwake umemsapoti, lakini pengine thamani ya pesa ambayo utatoa kanunua kitabu kimoja haiwezi kufikia thamani ya elimu ambayo utaipata katika kitabu hiko. Thamani yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo watu wanakupataje?
Namba yangu ya simu ili unipate pia, niko WhatsApp, niko Facebook na namba za kawaida za mawasiliano. Namba yangu ni 0757 45 33 20. Ukinipigia moja kwa moja utanipata, lakini namba hiyo hiyo pia naitumia WhatsApp. Kama una shida, una tatizo lolote, njoo tuonane pale WhatsApp tuzungumze. Kitabu kimetoka, ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili bado. Kama kuna mtu yeyote fadhili ambaye anaona ana uwezo wa kunisaidia pesa nikachapa sehemu ya pili, anisaidie. Ya, ni uwezo tu umekuwa mdogo, lakini sehemu ya kwanza tayari ishatoka, watu wanajipatia vitabu vyao ambavyo vina story ya maisha yangu toka nilipozaliwa, niliposoma, nilipokuwa mpaka nimekuwa tajiri, na ni kwa nini utajiri uliondoka vipi mpaka mimi kuwa hapa. Kwa watu wataelewa, watajifunza zaidi. Kila kitu kinapatikana hapo. Kitabu ni shilingi 7,000 tu. Kwa walioko mikoani, ukihitaji kitabu utanitumia na pesa kukutumia kwenye mabasi. Ya, lakini kwa walioko Dar es Salaam nitakuletea mpaka hapo ulipo. Ndio.
Sawa, unaposema pale kwa mtu ambaye anaweza akakusapoti akakupa fedha ukatoa kitabu cha pili, tuiweke labda ambayo inaweza kuwa rahisi zaidi ambayo mtu anaweza akaingia share na wewe kidogo, yaani atatoa pesa atakusaidia, lakini kuna percent fulani hivi atapata. Unajua kikaa hivyo inaweza kuwa rahisi zaidi mtu kufanya nini, au hiyo imekaje?
Hiyo imekaa poa sana. Yaani kama kuna mtu ana uwezo wa kunipa pesa tukachapa sehemu ya pili, ni tutakubaliana tu katika mauzo, tutampatia kiasi fulani. Kwanza nitamrudishia pesa yake aliyonisaidia. Alafu pili nitampa na percentage fulani Ya faida. Kwa atafaidika pia, licha ya kunisaidia pia, lakini pia atafaidika na atakuwa amesaidia watu wengine kupata elimu hii ya vitabu iwafikie watu wengi zaidi. Nia na madhumuni ya kitabu hiki ni kuelimisha watu na vijana wenye tamaa waache tamaa, ni kuelimisha watu wamrudie Mungu, wapige swala sana, wamtafute Mungu, wamuombe Mungu, atawasaidia. Ndio nia na madhumuni. Kwa hivyo kama kuna mtu anahitaji kunisaidia, basi anisaidie kwa staili hiyo ya ndio.
Okay, sawa, lakini wakati tunaendelea kupata elimu kidogo, mi pia naendelea kuburudika hapa na energy. Napenda sana kutumia energy kwa sababu ukitumia energy kidogo inakufanya unakuwa yani kama ulikuwa unajisi mchovu, unajisi uko sawa, sasa unakuwa uko vizuri. Lakini energy ambayo pia inaweza ikakupa hiyo hali na hali nyingine nzuri zaidi ni energy ya Azam. Bwana nani? Hebu izoom kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo Azam wana product nzuri sana, na mimi nimekuwa nikisema hivi kwa sababu sijatumia tu hii energy, yani nimeshatumia product zingine zaidi za kutoka Azam. Kwa hiyo wako vizuri na bei ni rahisi kabisa, kila kitu kimerahisishwa. Kwa hiyo mambo yako vizuri, tunapata story, tunapata elimu, lakini pia tunaburudika na kuenjoy. Kuna kitu kimoja pamoja na unajua duniani tumeletwa ili kumwabudu Mungu, lakini pamoja na kumwabudu Mungu tunatakiwa tukipata nafasi tunakuwa tunafurahia maisha. Sawa? Kwenye kufurahia maisha mwingine atacheza mchezo fulani ambao unaruhusiwa katika dini ambao sio kitu kibaya. Mwingine atakula vizuri, atakula sio manini, kama ni kuku, nyama nini, chakula ambacho yeye anajisikia. Lakini kuna vinywaji pia ambavyo haviko mbali. Kwa hiyo kuna kinywaji hapa ambacho kinanipa nani kidogo, mimi ni hiki hapa. Kwa hiyo hii nakamilisha burudani ambayo nakuwa najisikia amani na furaha pia, kwa sababu duniani tumeambiwa tupo kwa ajili ya kufanya ibada, lakini tuwe vizuri, tufurahie maisha ambako ni pamoja na kunywa vinywaji. Na kinywaji ambacho mimi kinanifurahisha ni energy drink kutoka kampuni ya Azam. Sasa tuendelee pale.
Basi kweli yule mwalimu pale akawa amefariki, tuenda kwake kumzika, nikiwa mimi na yule mwalimu mwenzangu tukafanya pale matanga. Kweli ilikuwa ni jambo la kusikitika sana.
Wengine hawajui.
Wengine hawajui, wao waliona ni kifo cha kawaida, lakini kumbe kile kifo nilikuwa nimekisababisha mimi. Basi maisha bana yaliendelea. Baada ya kumtoa yule mwalimu, niliendelea sasa, nikawa na Zainati. Kama nilivyosema, Yusta sikuendelea naye. Baada ya kutembea na Yusta mara ya kwanza, baadaye nilikuja tu nikaamua tu ndio hivyo alikuwa ananitafuta, lakini sema nilikuwa busy busy sana kipindi hicho, pesa ipo yeah. Kwa hivyo Zainati kweli nikaendelea kushiriki naye kama mke wangu, yani sasa ndio kwa mtu wangu wa karibu kwa kipindi hicho. Basi kama nilivyosema, yule jamaa nilikuwa yule jamaa wa yadi ya magari showroom, nilikuwa nimemwambia niletee gari kwamba nitampatia pesa. Basi nako ameniambia kwamba kweli atafanya vile. Sasa nakumbuka siku moja pia yani siku hiyo kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwezi sasa, maana maisha yaliendelea, ilibidi maisha yaendelee. Sasa nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku moja hivi ambapo siku hiyo ilikuwa ni mwisho wa mwezi na sikuambiwa nikatoe, mimi ndio nilipaswa nikatoe kafara. Basi siku hiyo bana nilikuwa nimetoka, nilikuwa nielekee Bugando, hospitali ya Bugando. Sasa lakini wazo likaniambia niende, kwa nini niende hospitali nikashughulike na wale watu ambao kwenye vitanda, nataka nishughulike na hizi damu ambazo ni fresh. Sasa nilifika pale Bugando.
Kidogo hapo. Na wagonjwa pia waga wanaondolewa katika staili hiyo.
Nitakuja kuieleza vizuri. Kuna mama mmoja alinyanyuliwa pale Sekou Toure, yeye na mtoto wake wakanyanyuliwa na washirikina, sio mimi, walinyanyuliwa na wachawi. Hawa niliwaona kabisa, wakabebwa mzima mzima. Yule mama alikuwa kwenye wodi ya kina mama. Yes, akanyanyuliwa pale, akachukuliwa, akapelekwa mzima yeye na mtoto wake. Kwa hiyo pale kitanda alichokuwa amelala pale wakaweka mti mfano wa mgomba ukakaa pale. Nitaeleza vizuri tukifika huko. Kwa hiyo wanachukua. Kwa hiyo mimi sikutaka kuchukua watu ambao nitaka kuchukua watu fresh. Yeah. Basi nikafika kweli siku hiyo pale Bugando. Sikutaka kwenda hospitali kabisa. Ukiwa kwa wale wenyeji wa Mwanza au watu ambao ni wa mikoa tofauti washafika pale Bugando hospitali, huwa kuna ukiacha Aga Khan, kuna unapandisha kama unapandisha mlima, yes, unapanda juu, unaenda kule hospitalini.
Mlima unapanda juu.
Sasa mimi nilipofika pale kwenye mlima, nilikaa pale mlimani, sikutaka kwenda hospitali. Kwa nilipokaa pale mlimani, nia yangu ilikuwa ni kwamba nitegee gari yoyote inayopita pale nifanye tukio kwa siku huo. Sikutaka kwenda mbali sana. Basi nilikuwa naishughulikia Mwanza kwa sababu nilikuwa naifahamu. Sehemu ambazo nilikuwa naenda nje ya mkoa mara nyingi nilikuwa naagizwa. Lakini pale Mwanza nilikuwa nashughulikia kwa sababu ni maeneo ambayo nilikuwa nayafahamu. Yes. Basi nilipokaa pale ilikuwa mida kama ya saa 5 za usiku. Kuna gari niliona inatoka sasa juu kule hospitali inashuka chini inakuja. Pale tayari nilikuwa kwa nilivyoiona kwa mbali ile gari inakuja. Nikajaribu kuangalia wale watu waliokuwemo ndani mle ndani ya gari. Nikaona kabisa ni wepesi ninawaweza, naweza kuwamudu. Unaona? Basi nilipofika pale nilivyoiona hiyo gari, ikabidi sasa nichukue dawa zangu tego, nikachukua nikalimwaga pale barabarani. Nia na madhumuni ilikuwa ni kwamba ile gari itakapopita pale isivuke ile dawa. Yaani yoyote atakayepita pale hiyo gari nilikuwa nimekusudia mimi isivuke. Na ile gari ilikuwa ni ya familia. Alikuwa ni mama mmoja, alikuwa na mume wake na ndugu wengine, nafikiri alikuwa nyuma, nafikiri alikuwa anataka kumuona mgonjwa wao huko nadhani. Kitu kama hicho hata sijui. Basi ile gari kabla haijafika sehemu nilipokuwa nimeweka dawa, kuna mama alikuwa anaendesha, alikuwa ni dereva. Yule mama alishuka kwenye gari. Aliposhuka kwenye gari akawa anaangalia, ni akuja kama mbele akawa anaangalia. Baadaye kama nikaona ananiangalia.
Kama alikuona fulani hivi.
Yes, kama aliniona. Sasa nilikuwa najiuliza, huyu kama ananiona, lakini hakunifanyia ishara yoyote kama ameniona. Sasa baadaye akarudi kwenye gari. Sio, unanielewa vizuri? Ile gari sasa ikawa kama inakuja. Sasa ile gari kama ilivyokuwa inakuja hivi, mimi nikawa sasa naisogelea. I say nilistukia kulikuwa kuna mwanga mweupe ukanirusha mbali. Yaani hapo nilipokuwa nimesimama ulinirusha mbali kishenzi. Unaona, chini ya lami kwa chini huko kwenye makorongo. Unaona? Sikuelewa chochote kilichoendelea yani. Nimekuja kushtuka mida ya saa 6 hivi. Nilikuwa na maumivu, unaona? Yaani maumivu ninayo kwenye mwili, kwenye viungo, unaona? Yaani na maumivu. Sasa ikasema hiki ni nini? Lakini baadaye nikaja baadaye kwa sababu hakuna mtu aliyeniona, nilikuwa ni mimi tu pale. Sasa labda niseme yule mama alikuwa na nguvu ya kiungu. Yaani yule mama na watu walioko ndani mle kwenye gari walikuwa na nguvu ya Mungu, wanalindwa na Mungu, wanalindwa na malaika wa Mungu. Sasa labda niseme kitu kimoja. Mshirikina yoyote akimuona mtu hata akilindwa na nguvu za Mungu, mara nyingi wao wanadhani huyu mtu atakuwa ni mshirikina kuzidi yeye. Sio, naelewa vizuri? Kwa hivyo na mimi pia nikadhani labda huyu mama atakuwa na nguvu nyingi kuliko mimi, lakini hapana. Zingekuwa nguvu za kishetani tungepambana. Yule mama alivyoingia kwenye gari, mimi nikanyanyua mguu, hata sikuweza. Yaani kwa kifupi yule mama alikuwa analindwa na malaika wa Mungu. Sikuweza kunyanyua mguu, bahati mbaya nikaja nikasikia ni mwanga tumepita chwa, nimerushwa mbali. Kwa hiyo nimeshtuka, ilikuwa mida kama ya saa 6, ninaangalia kwanza na maumivu. Nikaanza kujikongoja sasa kusogea barabarani. Kwa hiyo kafara siku hiyo ilikuwa imepita hivyo. Unaona, ikashindikana. Huyo mama hapo Bugando. Ikabidi sasa nikamate mkono wangu, na namshukuru Mungu alinihurumia. Yaani ile, yani kwa sababu ukikutana na matendo ambayo Mungu mwenyewe amesimama, ukipona basi Mungu ana makusudi na wewe. Au ukipona pengine unaweza ukaacha na viungo vyako vya mwili pale, ukawa kilema kabisa, usinyanyuke pale, au ukafa. Sasa mimi namshukuru Mungu, hayo mambo yote mawili alinisaidia nikaepuka kifo na kuwa kilema. Kweli niliponyanyuka pale nilikuwa na maumivu tu ya mwili, si unajua kama hivyo umepigwa na kitu fulani. Basi nikatoka pale, nilikuwa nimekamata mkono wangu, nilikuwa nimejiamuru sasa, nilikuwa nimeshukia, nilikuwa mle ndani kwenye chumba cha siri. Nimerudi na kibuyu hakina damu. Si unanielewa vizuri? Nimerudi, sasa nilikuwa nawaza, nikasema yani hapa huu mwezi tayari umeshapita kapa. Unaona? Basi siku hiyo nililala kweli kama kawaida kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Asubuhi nilikuwa nimeamka kama kawaida. Nilikuwa nimeamka kama kawaida kweli, nilikuwa nimeenda kwa mama yangu kule, nilikuwa naendaga kula pale, nimeweza kula pale, nilikuwa nimekuja, unaona. Maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa ilipofika usiku wa siku wa kesho yake sasa, usiku wa saa 6, nikasikia sauti ile ile ya Malkia ambayo iliniita baada ya kuwa nimekosa Kutoa kafara yule mtoto kule Bungu. Ikawa imeniita kule chumbani. Sikuwa na hiana, ikabidi tena niende.